Alright, welcome again to another tutorial of the topic algebra. So in this tutorial we are going to study about partial fractions. Sasa embu angalia hii expression niliyoweka hapa juu. Tuna 1 over x minus 2, hii ni fraction ya kwanza, jumlisha 1 over x plus 2, hii ni fraction ya pili, minus 2x over x square plus 4, hii ni fraction ya tatu. Sasa hii fraction zote tatu tuziandike ziwe fraction moja. Tunafanyaje? We're gonna find the LCM ya hizi denominator tatu. So this is gonna be x minus 2 times x plus 2 times x squared plus 4. So nikigawanya hapa nitapata nini? Nikichukua huyu LCM gawanya kwa x minus 2 nitabaki na x plus 2 times x squared plus 4. Nikizidisha kwa 1 maana yake nitapata x plus 2 times x square plus 4 jumlisha, nikichukua tena huyu LCM gawanya kwa huyu x plus 2, maana hapa this time nitabaki na x minus 2 x square plus 4. And then huku mwisho sasa nitabaki na nini? Itakuwa ni 2x times x minus 2 x plus 4 plus 2. So hii denominator ione, nikichukua x minus 2 times x plus 2, hii ni difference of 2 square, itakuwa ni x squared minus 4. And then nikichukua x squared minus 4 ambayo ndo hii hapa juu, x minus 2 times x plus 2 nika times na x squared plus 4, na yenyewe ni difference of 2 squared, hii itakuwa ni x power 4 minus 16. So huku chini now ni x power 4 minus 16. So now to expand hii itakuwa ni x cube plus 2x squared plus 4x plus 8. Alafu hapa tutakuwa tuna x cube minus 2x squared plus 4x minus 8. And then na huyu hapa wa mwisho ambaye ni 2x, x minus 2 times x plus 2 tumesema ni x squared minus 4. So you can see negative 8, positive 8, positive 2x squared, negative 2x squared. So nitabaki na nini? 2x cube plus 8x minus huyo. So I'm gonna have 2x cube plus 8x, so minus 2x, we have x squared minus 4. Yote chini ya nini? X power 4 minus 16. So ingiza hii 2x ndani now, I get 2x cube plus 8x minus 2x cube plus 8x. All of this over x power 4 minus 16. So this and this they go. So 8x plus 8x ni 16x over x power 4 minus 16. So zile fraction tatu sasa nimezigeuza zimekuwa fraction moja. Kwa hiyo initially nilikuwa na fraction tatu. Ya kwanza ilikuwa ni 1 over x minus 2 jumlisha 1 over x plus 2 toa 2x over x squared plus 4. Si nilikuwa na hii. So baada ya kuzicombine nimepata nini? Nimepata 16x over x power 4 minus 16. So nimezicombine vipi? Kwa kujumlisha kawaida. Sasa imagine umepewa hii hapa, hii ni a single fraction. Sawa, hii inaitwa single fraction. Ukaambiwa is split into partial fractions. Yaani umepewa hii ya upande wa kulia afu tafuta hizi tatu za upande wa kushoto. You can see tulichokifanya nini? Tumepewa hizi tatu za upande wa kushoto, tumepata hii moja ya upande wa kulia. Sasa vice versa. Umepewa hii ya upande wa kulia, tafuta hizi za upande wa kushoto. Split hii single fraction into what? Into partial fractions. Now hiyo process inaitwa kupartialize. Na hiyo process sasa ndo tunaenda kujifunza in this tutorial. So ili kupartialize inabidi ujifunze vitu vinne. Kitu cha kwanza, ukipewa fraction uipartialize ambayo denominator yake ina linear factor. Kila linear factor ambayo ipo kwenye denominator lazima itakuwa na partial fraction ya mfumo huu a over x minus a. Kila linear factor x minus a lazima itakuwa na partial fraction ya mfumo huu a over x minus a. For example, hii hapa asema hii tuipartialize, si ndio? Tumepewa single fraction tuisplit into partial fractions. So hapa kwanza you can see hii x squared plus x minus 6, hii denominator naweza kaiandika like x minus 2 times x plus 3. Kwa hiyo kumbe hii sasa 5 over x squared plus x minus 6 ni sasa na mtu tu aseme 5 over x minus 2 times x plus 3. So let's partialize this one now. Let's split it. So hapa tuna 5 over x minus 2 times x plus 3. So hiyo case 1 nasemaje? Inasema every linear factor ya mfumo wa x minus a lazima iwe na partial fraction ya mfumo ya a over x minus a. So hapa sisi tuna x minus 2, kwa hiyo tutakuwa tuna a over x minus 2. So unaona hii linear factor ya kwanza ita correspond na partial fraction huyu. Jumlisha hii tuna x plus 3 na yenyewe ni linear factor. Kwa hiyo tutakuwa tuna b over x plus 3. Kifuatacho hapa ni kutafuta tu the values of a and b. So itakuwa ni hivi 5 over x minus 2 times x plus 3 itakuwa ni sawa sana, tafuta LCM upande huu ni x minus 2 times x plus 3. So tutakuwa tuna a times x plus 3 jumlisha b times x minus 2. Ukifanya ile fraction ile gawanya then zidisha. So to compare the numerators now, you can see the denominators zinafanana. So numerator tutakuwa tuna ax plus 3 jumlisha 5 sasa na ax plus 3 jumlisha b x minus 2. Kupata a na b sasa nafanyaje? Hebu to eliminate a, to eliminate b tupate a. To eliminate b nitafanya x sasa na 2. So you can see itakuwa ni 5 sasa na a. So you have 2 kwenye x naweka 2 jumlisha b itakuwa ni 2 minus 2. 2 minus 2 ni 0. Kwa hapa nitakuwa na 5a sasa na nini? 5. Kwa hiyo kumbe a kama a ni sawa na 5 over 5. Kwa hiyo a ni sawa na nini? 1. Kwa hiyo nimeshapata a hapo. Sasa tutafute b. Kupata b I have to eliminate a. Kwa hiyo nitafanya x ni ngapi? Negative 3. Kwa hiyo itakuwa ni 5 sawa na a negative 3 plus 3 jumlisha b negative 3 minus 2. So negative 3 plus 3 ni 0. 5 itakuwa ni sawa na nini? Negative 3 minus 2 ni negative 5b. Kwa hiyo b kama b ni sawa na negative 5 over 5. Kwa hiyo b kumbe ni sawa na nini? Negative 1. Kwa hiyo b ni negative 1, alafu a ni nini? Ni 1. Kwa hiyo hii ni nini? Ni 1 over x minus 2 plus negative 1 over x minus 3. Positive na negative ni negative. Kwa hiyo finally sasa hapa ni plus samani. Tunaona hapa ni x plus 3. Kwa hiyo kwenye a hapa nimeweka 1, kwenye b nimeweka negative 1. Kwa hiyo kumbe 5 over x squared plus x minus 6 ni sawa na 1 over x minus 2 minus 1 over x plus 3. So hapo ndo nimefanyaje? Nimepartialize. So ukijaribu kuexpand utaona jibu, yani ukijaribu kuexpand huu upande huu tulio utaona unarudi tena hapa mwanzo. So hiyo ni case 1, jinsi ya kupartialize. Kwa hiyo ukiwa na linear factor x minus a, it will correspond to a partial fraction a over x minus a. So you just have to find the a. So that is case 1. Case 2 sasa. Case 2 inasemaje? Inasema hivi, sasa chukulia una linear factor x minus a bracket squared. Okay, sio ile mara kwanza tulikuwa na linear factor x minus a tu. This time tuna x minus a bracket squared.
Maanake sasa utakuwa na partial fraction ngapi? Mbili. Ya kwanza ni hii a over x minus a na ya pili ni b over x minus a squared. Lakini ukiwa na x minus a cube denominator linear factor kama hii, maana utakuwa na partial fraction tatu. Ya kwanza ni a over x minus a, ya pili ni b over x minus a squared, na ya tatu ni c over x minus a cube. So let's see an example tuone. So this example 2 anasema separate hii 9 over x minus 1 times x plus 2 squared. So hii x minus 1 ni case 1, tulisema ita correspond to a partial fraction a over x minus 1. Lakini huyu x plus 2 squared yeye ni case 2, kwa hiyo atakuwa nazo mbili, b over x plus 2 ya kwanza na ya pili ni c over x plus 2 squared. So all we have to do is just find a, b na c and we have partialized. So hii itakuwa ni 9 over x minus 1 x plus 2 squared. Kwa hiyo, by the way, let me start a fresh page ili nisihangaike. So tumeona tuna hii 9 over x minus 1 x plus 2 squared. So tumesema hii ni a over x minus 1 jumlisha b over x plus 2 jumlisha c over x plus 2 nini squared. So hii itakuwaje sasa? Itakuwa ni 9 over x minus 1 x plus 2 nini squared ni sawa na nini? Huku denominator tuna x minus 1 x plus 2 nini squared. So I mean LCM ya hii x minus ni hii, sawa, zinafanana. So gawanya sasa huyu na huyu, hapa tabaki na a times x plus 2 squared jumlisha b. So hapa tutakuwa tuna x minus 1 x plus 2 and then tuna c ambayo itakuwa ni x minus 1 hivyo. So denominators zinafanana. Now let's just compare the numerators. X plus 2 squared jumlisha b x minus 1 x plus 2 jumlisha c x minus 1. So this time hatutafanya ule mchezo wa kueliminate kwa sababu utaona tutashindwa kupata b. So I'm just gonna expand upande huu. Kwa nitakuwa na 9 sasa na a. So this one is x squared plus 4x plus 4 jumlisha b. This is gonna be x squared plus x minus 2. Let me write minus 2 well. Minus 2 and then jumlisha c, this is x minus 1. So it's just gonna be 9. So tutakuwa tuna a plus b x squared jumlisha 4a plus b plus c x jumlisha 4a minus 2b minus c. So niandike hii chini niliyoipata in a fresh page. So nitakuwa na 9, so tuna a plus b x squared jumlisha 4a plus b plus c x jumlisha, so tuna 4a minus 2b minus c. Yeah. So just tulisoma kwenye principle of undetermined coefficients. Ukifika hapa you just compare the coefficients, eh? Kwa hiyo huku hakuna x squared, kwa hiyo a plus b ni sawa na 0. Huku hakuna x, kwa hiyo 4a plus b plus c ni sawa na 0. So constant huku ni 9, kwa hiyo ni 4a minus 2b minus c ni sawa na nini? 9. Yeah, so hapa tunaona a sawa na negative b. Kwa hiyo ingiza negative b hapa, tunakuwa tuna 4 negative b plus b plus c sawa na 0. Kwa hiyo itakuwa ni negative 3b plus c ni sawa na nini? 0. And then tukiingiza negative b tena hapa, hii ni equation yetu ya kwanza. Tukiingiza negative b hapo tutakuwa tuna 4 negative b minus 2b minus c sawa na 9. Kwa hiyo hii itakuwaje? Itakuwa ni negative 6b minus c sawa na 9. So we have two equations now.
Negative 3b plus c sawa na 0, ambayo maana yake nini? Maana yake c sawa na 3b, eh? Yeah, so nikipachika hapa 3b tapata negative 6b minus 3b sawa na 9. So it's negative 9b sawa na 9. So you can see there b sawa na negative 1. So shapata b now negative 1. And then c tumesema sawa na 3b, kwa hiyo ni 3 times negative 1. Kwa hiyo c yenyewe ni nani? Negative 3. Tushapata c hiyo hapo. And then tumesema a ni negative b, kwa hiyo itakuwa ni sawa negative negative 1. Kwa hiyo a ni ngapi? 1. Yeah. So tumepata a ni 1, b ni negative 1 na c ni nini? Negative 3. So tulikuwa tuna hii single fraction yetu. So tutaka kusplit hivi a over x minus 1 jumlisha b over x plus 2 jumlisha c over x plus 2 squared. Kwa hiyo a, b na c ndo hizo. Kwa hiyo kumbe final answer now itakuwa ni sawa na 1 over x minus 1 jumlisha negative 1. So positive na negative ni negative, kwa hiyo hapa tuweke tu minus. So it is minus 1 over x plus 2. Kwa hiyo negative 3, kwa hiyo hapa tuweke tu minus 3 over x plus 2 squared. Kwa hiyo ndo tumepartialize hii hapa ya pili. So ukianzia upande wa huku utarudi huku. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyo partialize. So this is case 2. Let us see case 3. Case 3 anasema denominator ikiwa quadratic factor, basi ita correspond na partial fraction ambapo numerator yake ni linear factor kama hivi. I mean ni linear equation. Lakini ukiwa na quadratic factor ambayo ina squared, unakumbuka case 2 tulikuwa tuna linear factor ambayo ina squared, eh? Ah, case 2 yeah. Hapa like in case 2. So na yenyewe utakuwa na hivyo hivyo linear factor over hii, then linear factor utakuwa nazo mbili kama vile kwenye case 2. Yeah, so let's see uone this one. Unakumbuka hii tulifanya pale mwanzo hapa. Yeah, remember? So swali sasa hivi ni kusplit eh. Kwa hiyo maana jibu inabidi lije kama hivi. So let's do this one now. So we have learned this case 3. So let's do this one. Sasa huyu x power 4 minus 16 ni sawa na x squared minus 4 x squared plus 4. Si ndio? Eh? Lakini huyu x squared minus 4 ni sawa na x minus 2 x plus 2. So unajua ile difference of 2 squared, eh? A minus b, a plus b. Kwa hiyo kumbe eventually huyu x power 4 minus 16 ni sawa na x minus 2 x plus 2 x squared plus 4. Kwa hiyo sisi tuna hii 16x over x power 4 minus 16, eh. Kwa hiyo tumeona hiyo denominator ni sawasawa tu na x minus 2 x plus 2 x square plus 4. So nikipartialize hii sasa 16x x minus 2, I mean 16x over x minus 2 times x plus 2 times x square plus 4. Hii linear factor x minus 2 ita correspond to hii partial fraction a over x minus 2. Linear factor nyingine x plus 2 ita correspond to hii partial fraction b over x plus 2. Lakini hii ya mwisho sasa ni quadratic factor, hii x square plus 4, maanake juu tutaweka a linear expression. Hii sasa ndo case 3 tuliotoka kuiangalia muda si mrefu. So hii 16x now over x minus 2 times x plus 2 times x square plus 4 ni sawa na, nikitafuta LCM huku ni hiyo x minus 2 x plus 2 times x square plus 4.
Numerator maana yake itakuwa ni a, hapa nitabaki na x plus 2 x square plus 4 jumlisha b, hapa nitabaki na x minus 2 x square plus 4 jumlisha cx plus d. So hapa nitabaki na x minus 2 na x plus 2, lakini x minus 2 times x plus 2 ni x squared minus 4. Kwa hiyo itakuwa ni cx plus d times x squared minus 4. So let me start a fresh page now. Kumbe sasa nikicompare numerator nabaki na 16x a, so you have x plus 2 x squared plus 4 jumlisha b x minus 2 x squared plus 4 na jumlisha cx plus d, we have x squared minus 4. So I'm going to expand. Huku nitabaki na 16x ni sawa na a, so you're gonna have x cube plus 2x squared plus 4x plus 8 jumlisha b, tutakuwa tuna x cube minus 2x squared plus 4x minus 8, and then jumlisha hapa tutakuwa tuna cx cube ya plus dx squared minus 4cx minus 4d. So 16x ni sawa na nini? X cube ziko tatu eh? So hapa tuna a jumlisha b jumlisha c eh? X cube ya x square. Sasa tutakuwa tuna 2a minus 2b plus d in x squared, and then x kuna 4a plus 4b, 4a plus 4b minus 4c x, and then last ni 8a minus 8b minus 4d. So now we compare coefficients. So huku tutakuwa tuna a plus b plus c sasa na 0 kwa sababu kwa hakuna x cube, and then tuna 2a minus 2b plus d sasa na 0 pia, and then tuna 4a plus 4b minus 4c. So x na x, kwa hiyo huku ni 16, and then last tuna 8a minus 8b minus 4d sasa na 0. So these are our four equations that we need to solve. So let's solve them. So tumesema tuna a plus b plus c ni 0, tuna 2a minus 2b plus d ni 0, tuna 4a plus 4b minus 4c ni 16, alafu tuna 8a minus 8b and then minus 4d ni sawa na nini? 0. So let's find a, b and c. So hapa from equation 1 you can see that a plus b ni sawa na negative c. So hapa now this is just going to be 4a plus b minus 4c ni sawa na 16. So tunaweka hiyo negative c hapa kwenye a plus b. Kwa tutapata negative 4c minus 4c ni sawa na, so it's 8c sawa na 16 over negative 8 over negative 8, c ni sawa na negative 2. And then here now from here pili you can see that 2a minus b nikitu factor out 2, nikimleta d upande wa huku sasa negative d. Kwa hiyo kumbe a minus b ni sasa negative d over 2. So na from here hapa ya nne hii itakuwa ni 8a minus b minus 4d sasa na 0. Kwa hiyo ni 8 a minus b tumesema ni negative d over 2 minus 4d sasa na 0, 2 2 4 4 times negative d ni negative 4d minus 4d sasa na nini? 0. Kwa hiyo negative 8d sasa na 0 divide by negative 8 divide by negative 8, d sasa na nini? 0. So tumepata d, tumepata na nini? Na c. So a minus b ni 0, a plus b itakuwa nini? Negative ya negative c, so ni 2. So a plus b ni 2, alafu a minus b ni 0 kwa sababu ni ile negative b over t ambayo. So c ni negative 2, d ni 0. Let's find a and b now. Just add, you get 2a sasa na 2, so a ni 1. And then if I subtract here, badala ya ku add nikitoa nitapata nini? 2b sasa na 2 pia. Kwa hiyo b pia ni sasa na nini? 1. Kwa hiyo nimepata a ni 1, b ni 1, c ni negative 2, d ni 0. So tumepata a ni 1, b ni 1, c ni negative 2, alafu d ni nini? 0. So tulikuwa tuna 16x over x power 4 minus 16 eh? So tulisema hii itakuwa ni a over x minus 2 jumlisha b over x plus 2 jumlisha cx plus d over x square plus 4. So tumekuja kuona kwamba 16x over x power 4 minus 16, a ni 1 over x minus 2, b ni 1 over x plus 2 jumlisha c ni negative 2x plus 0 over x square plus 4. So iandike vizuri itakuwa ni 16x over x power 4 minus 16 sana 1 over x minus 2 jumlisha 1 over x plus 2 toa 2x over x square plus 4. So you can see this answer tulioipata hapa ni sana swali letu hili la huku mwanzo, remember eh? So hapa tulicombine tukapata hivi. So this time tumefanyaje? This time tume split huyu, tumepata, tumerudi kule kule mwanzo. So this is partial fraction. Kesi ya nne sasa, kesi ya nne sijaandika, okay, naandika tu sasa hivi. Nasema if the numerator has degree, sawa, greater or equal to that of denominator. Kwa unakuta numerator si polynomial ina degree greater or equal to that of denominator. Unachofanya nini eh? Divide na hiyo denominator, sawa? Divide na hiyo denominator mpaka utakapopata remainder ambayo hiyo remainder yenyewe itakuwa na degree less than that of denominator. So hii ni kesi ya nne hii. Kwa hiyo ikitokea kwamba una numerator yenye degree greater or equal to that of denominator, divide with denominator mpaka utakapopata remainder ambayo ina degree less than that of denominator. Let's see a question. Hiyo hapo. So you can see numerator na degree 3, denominator na degree 2. So we are going to divide numerator, divide with what? Denominator. So hapa tutabaki na x, hapa tutakuwa tuna x cube minus 3x squared plus 2x. I minus eh. So nitabaki na 3x squared minus 2x. So hapa niongeze 3. Kwa hiyo itakuwa ni 3x squared minus 6x, no, 9x plus 6 minus, so hapa nitabaki na 7x minus 6. Kwa hiyo huyu swali ni huyu x cube over x squared minus 3x plus 2, si ndio? Kwa hiyo tunakuja kupata ni hii ndo jibu pale, jumlisha remainder ni 7x minus 6 over denominator. So remainder umeona ina degree less than Than denominator. So mara kwanza tulipata li x squared, kwa hiyo tulibidi tuendelee kudivide. So tumefika hapa. Na ukishafika hapa, huyu hapa sasa yeye kama yeye inabidi umpartialize. Kwa hiyo ni 7x minus 6 over huyu x squared minus 3x plus 2 ambayo ni sasa tuna x minus 1 x minus 2 sasa na hii denominator. Hapa tuna 7x x minus 1 x minus 2. Ndio hiyo x squared minus 3x plus 2. Kwa hiyo itakuwa ni a over x minus 1 jumlisha b over x minus 2. Kwa hiyo itakuwaje? Itakuwa ni 7x minus 6 x minus 1 x minus 2. Kwa hiyo itakuwa ni a times x minus 2 jumlisha b times x minus 1 over x minus 1 x minus 2. So now we can compare the numerators. Kwa tuna 7x minus 6 sasa na a x minus 2 jumlisha b x minus 1. So kupata b eliminate, kupata a eliminate b, so fanya x1 itakuwa ni 7 times 1 minus 6 ni sawa na a 1 minus 2 jumlisha b 1 minus 1, which is 0. So I get 7 minus 6 is 1, 1 minus 2 is negative 1, so negative a. So my a is just negative 1. And then kupata b, I just eliminate a, eh? So nafanya x sana mbili, so itakuwa 7 times 2 minus 6 sana a 2 minus 2 jumlisha b 2 minus 1. So this is 0. If 14 minus 6 is 8, 2 minus 1 is 1, so b yenyewe ni 8. So a is negative 1, b is 8. Kwa hiyo kumbe 7x minus 6 over x squared minus 3x plus 2 ni sawa na negative 1 over x minus 1 jumlisha 8 over x minus 2. Yes, ndio a na b tumezipata. So finally now x cube over x squared minus 3x plus 2 ni sawa na, kumbuka tulikuwa tuna x plus 3 and then ndo alikuwa anafuatia huyo, kwa hiyo sasa itakuwa ni minus 1 over x minus 1 jumlisha 8 over x minus 2. Kwa hiyo hapa sasa ndo unakuwa umemaliza kupartialize mzigo wote. Kwa hiyo hiyo ndo kesi ya mwisho. So this is partial fractions. Let me say see you in the next tutorial.